Kuhusu swala la mkanganyiko wa hiki ambacho Lipumba anakizungumza, issue iko hivi kwamba kesi namba 13 tumekuja Ali Saleh kwa niaba ya Chama cha Wananchi Cuf amekuja kuhoji uhalali wa wajumbe wa bodi ya wadhamini. RITA imesajili bodi ya Lipumba, haikusajili bodi ambayo sisi tulikuwa tumepeleka mapendekezo ya majina ambao walioteuliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ili wapate usajili. Kwa hiyo tunaposema kwamba sisi tumeshinda, maana yake ni kwamba Mahakama Kuu imeifuta bodi ambayo ilisajiliwa rasmi. Bodi yetu ilikuwa haijasajiliwa. Sasa tumeshindwaje wakati bodi yetu ilikuwa haijasajiliwa? Na kabla ya kusajiliwa ilikuwepo bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi Cuf ambayo kwa mujibu wa maamuzi ya mahakama haikutolea maamuzi kwamba bodi ile pale. Amesema tu kulikuwa na mkanganyiko wa ushahidi ambao unaeleza kwamba muda wake umeisha mwaka 2017 na wengine wanasema 2019. Kwa hiyo kulikuwa na ushindani, afu jaji hakutoa maelekezo yoyote, bali kwa mujibu wa uzoefu na desturi ya maamuzi ya kisheria ni kwamba pale panapokuwa na jambo linashindaniwa na likatolewa maamuzi, maana yake ni kwamba ile status quo ya kipindi ambacho kabla shauri halijaamuliwa inarejea kubakia pale. Kwa hiyo RITA imepewa maagizo ya kwenda kuhakikisha kwamba panapopelekwa shauri linalohusu usajili wa bodi ya wadhamini, na kwa kuwa kuna pande mbili zenye mgogoro, basi wawe makini na kuhakikisha kwamba wanajiridhisha juu ya matakwa ya sheria na katiba ya Chama cha Wananchi Cuf, ni wajumbe wepi wanaopaswa kusajiliwa na RITA. Kwa hiyo hii ndio concept sahihi ya kile ambacho kilichokuwa kimeamuliwa. Sisi tunafurahikia ushindi kwa sababu ile bodi ambayo imetambuliwa na serikali kupitia RITA imefutwa. Ya kwetu ambayo majina tuliyopeleka haikusajiliwa. Kwa hiyo haijafutwa, bali imeambiwa majina haya nayo vile vile imepita katika mchakato ambao una dosari.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.